Karibu. Leo katika jarida la Jasiri tutaangazia kikundi cha M23. M23 ni nini? Ni kikundi cha waasi kinachopatikana zaidi mashariki mwa DRC. Kundi hilo la waasi la M23 lilianzishwa Aprili 2012 na waasi wa zamani wa jamii ya Kitusi wa Kongo ambao waliishutumu serikali ya DRC kwa kushindwa kutekeleza makubaliano ya amani ya mwaka 2009 na kusababisha mzozo upya na mivutano ya kikanda. Waasi hao wa M23 wanadai kupigania haki za Watusi wa Kongo na kudai ushirikishwaji wa kisiasa, usalama na utekelezaji wa makubaliano ya amani ya hapo awali. Vilevile M23 inalenga kuwalinda Watusi wa Kongo na kuwarejesha makwao wakimbizi. Wanahitaji ujumuishi katika jeshi la taifa la Kongo FARDC. Hivi karibuni wameripotiwa wakipigana dhidi ya uongozi mbaya nchini DRC. Mashambulizi kadhaa yaliyofanywa hivi karibuni na M23 yaliyoleta athari na kuharibu baadhi ya huduma za kijamii huko mashariki mwa Kongo, Goma, na kuuteka mji huo wa Goma. Baadhi ya mashirika ya kimataifa yameripoti watu 900 wamekufa katika mapigano ya kikundi cha M23 dhidi ya majeshi ya serikali na yale ya Umoja wa Afrika SADC. Inaaminika kuwa kundi hilo la waasi la M23 linafadhiliwa na kupewa msaada wa silaha na mafunzo kutoka kwa Rwanda, ingawaje RDF na M23 wanakanusha. Kundi hilo linapata faida kutokana na biashara haramu ya madini mashariki mwa DRC. Aina hizo za madini ni kama vile dhahabu, coltan na bati yanayosafirishwa kwa njia ya magendo kupitia nchi jirani.
Huu ndio ushahidi wa Rwanda kuhusika na M23. Wataalamu wanakadiria kuwa kati ya wanajeshi 3,000 na 4,000 wa jeshi la Rwanda wapo nchini DRC. Picha za kijiografia, ushuhuda na ujasusi zilionyesha. Kwa mujibu wa wataalamu wa Umoja wa Mataifa, M23 hupewa mafunzo ya miezi 5 katika kambi ya Chanzu na inaelezwa kuwa maafisa wa Rwanda mara nyingi walikuwepo kwenye kambi hiyo. Wapiganaji waliokamatwa wa M23 walisema kuwa Wanyarwanda wanaojulikana kuwa ni Friendly Force, vikosi rafiki, na ripoti ya wataalamu ya mwezi Disemba inasema neno hilo la Kiingereza lilitumiwa na wote, hata wakati ambapo waliohojiwa walipokuwa wakizungumza kwa lugha nyingine. Wataalamu hao Umoja wa Mataifa wanasema uamuzi wa M23 wa kuteka mji wenye madini wa Rubaya ulioangukia mikononi mwa vikosi vyake mwezi Mei ulichochewa na hitaji la kimkakati la kuhodhi biashara yenye faida kubwa ya madini ya coltan ambayo yanatumika kutengenezea betri za magari ya umeme na simu. Wanasema pia kuwa Uganda inasambaza silaha, kuwakaribisha viongozi wa waasi na kuruhusu shughuli za kuvuka mpaka za wapiganaji wa M23, shutuma ambazo Kampala inazikanusha. Tangu mzozo huu uanze, Rais Kagame amekanusha kuhusika kwa namna yoyote katika kusaidia waasi wa M23 ambao wana vifaa vya kutosha, silaha za kutosha na mafunzo ya kutosha.